Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akijipigia debe kupeperusha bendera ya muungano wa OKA akisema kwamba yeye ndiye tosha.
Tuamini kwamba Mungu ako pamoja nasi kama Kenya, na yule kiongozi ambaye Mungu amemteua ako mbele yenu tukisonga mbele. Unanielewa? Ama acha ni kurahisishe kidogo, huenda ako mbele yako.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua ametupilia mbali azma ya Kalonzo Musyoka ya kuwania urais, akimtaka ajiondoe kutoka siasa za Ukambani na kusema wakati wake umeisha.
Jimbo letu la Ukambani kwa muda mrefu limebakia likiwa ni jimbo la umaskini kabisa chini ya uongozi ya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa miaka 36 Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa ni kama kiongozi wa Ukambani, na katika wakati huo Wakamba wameendelea kuwa maskini na kuwa hawana barabara, hawana maji na mateso yamekuwa ni mengi sana. Nataka kuambia Stephen Kalonzo Musyoka ya kwamba asante, umefanya kazi nyingi, lakini hata dawa zina ile expiry date. Hata dawa, hata chochote katika ulimwengu kina ile use by date. Wakati wako umepita. Wakamba wamesema ya kwamba sasa wanataka mwamko mpya, wanataka kusonga mbele.
Akitoa mfano wa uchaguzi mdogo wa Nguu Masumba, Mutua amemtaja Kalonzo kama kiongozi asiye na umaarufu katika eneo la Ukambani, akiongeza kwamba wakazi wa Ukambani wanataka kiongozi mpya.
Hivi karibuni katika ile by election ya kule Kibwezi, ule upande wa Makueni, Nguu, utakuta ya kwamba asilimia 76 ya wapiga kura walisema wameshiba mambo ya Wiper na wameshiba mambo ya Kalonzo. Hiyo ni kusema ya kwamba hivi sasa watu wetu wanataka kuokolewa kwa sababu wamefungwa kabisa kinyama na akili zao, wamefungwa kabisa kufikiria kwamba mtu mmoja ndio anaweza kuwaelekeza kule Canaan, lakini haiwezekani. Ameshindwa miaka hiyo yote, na sasa imefikia wakati wetu sasa viongozi kuwakomboa watu wetu.
Aidha, amewataka viongozi wote kutoka eneo la Ukambani kuungana kwa pamoja na kumuunga mkono kiongozi mmoja atakayezungumza kwa niaba yao.
Mimi naomba viongozi wenzangu, Mheshimiwa Governor Professor Kivutha Kibwana, Mheshimiwa Charity Ngilu Governor, maseneta wetu, vijana wetu, MPs wetu, MCA wetu, viongozi wote, akina mama wote wa makanisa, tuungane pamoja, tufanye kazi pamoja, tuwakomboe watu wetu kutoka hili fungo amefungo la akili ya kumfuata mtu ambaye kweli wanamfuata na bado wanaendelea kuangamia.
Kwa sasa lililosalia ni kuona ni nani atakayeweza kuwarai wakazi wengi wa eneo la Ukambani, ikikumbukwa kwamba Kalonzo Musyoka anapokea ushindani mkubwa kutoka kwa gavana wa Makueni Kivutha Kibwana na gavana wa Machakos Alfred Mutua, ambao wengine wao wametangaza azma ya kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2022. Dennis Mwendwa, Undugu TV.